Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Harmonize amejikuta akiteka vichwa vya habari hapa nchini Tanzania jioni ya leo baada ya kushare picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize jioni ya leo ameshare picha mpya zikimuonesha akiwa pamoja na meneja wake Jembe ni Jembe akiwa anacheza mchezo maarufu aina ya golf. So baada ya kushare picha hizo, kama unavyojua kawaida harmonize ana kawaida ya kushare picha alafu na slide, yani ana share picha nyingi kwenye posti moja alafu unakuwa una slide kuziona picha mbalimbali alizoposti in one post. So baada ya kushare picha hizo, kuna picha moja katika slide, kuna picha moja ilikuwa ikionyesha mkono wa Harmonize akiwa amebebelea simu yake aina iPhone. Lakini kubwa lililowastua wengi ni kuona picha iliyowekwa kwenye wallpaper ya simu ya Harmonize ni picha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Hapo ndipo kimbembe kilipoanzia mitandaoni, watu mbalimbali kumposti Harmonize kwa madai ya kwamba majuzi walivyokuwa pamoja na Hamisa Mobetto pindi Hamisa kaenda kumtembelea nyumbani kwake pale Konde Village, Harmonize alisema Hamisa Mobetto ni rafiki yake na wala hakuna kitu kingine kinachoendelea. Lakini watu wanadai kwamba kidesign ni kama Harmonize ameamua kuficha kinachoendelea kati yake na Hamisa Mobetto. Yawezekana wakawa ni wapenzi, lakini ameamua tu kuficha watu na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni rafiki yake, huku Harmonize akidai kwamba Hamisa ni rafiki yake wa muda mrefu sana na hajawahi kutoka naye kimahusiano, isipokuwa tu ni rafiki yake, ni best friend forever. Hivyo ndivyo alivyotuambia, ni BFF wake. Sasa leo baada ya picha hiyo kuonekana kwenye ukurasa wa Harmonize akiwa amemweka Hamisa Mobetto kwenye screen wallpaper, watu wameanza kuzungumza mambo mengi sana. Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini wengi wanaangukia kwenye kusema kuna kitu kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Harmonize. So Harmonize baada ya kuona hizi posti kwa nyingi, maana wengine wanamtag of course kwenye Instagram, ameamua sasa kuja kuweka mambo sawa. Ameamua kuja kujibu yale yote yanayoongelewa kuhusiana na picha hiyo inaonekana kwenye simu yake. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story ameandika hivi: tutaendelea lini? Kwa hiyo hata rafiki sitaki kuwa naye. Haya basi, waambie waimbe wao. Kama tatizo ni muziki, ni rafiki tu, hamna kitu kingine, ni hivyo tu. Ni rafiki wa muda mrefu sana. Hajawahi kuwa na mimi hata siku moja. Mtafanya watu waogopane sasa. Hivyo ndivyo Harmonize amemaliza katika ujumbe ambao ameuandika huko Instagram. Anawajuza watu wale wanaodai kwamba kuna kitu kinachoendelea labda kati yake na Hamisa Mobetto. Harmonize anasema tunakuelekea sasa, watu watasababisha watu waanze kuogopana. Yeye hana mahusiano na Hamisa Mobetto, isipokuwa tu Hamisa ni rafiki yake sana na amejisikia kumweka kwenye wallpaper, kumweka kwenye screen, kwenye simu yake, sio kwa jambo lingine, ni hivyo tu, kisa ni rafiki yake na ndio maana ameamua kufanya hivyo. So hicho ndicho Harmonize amejibu juu ya tuhuma hizi ambazo watu wengi wamekuwa wakimwandikia kupitia ukurasa wao kwamba kupitia kurasa zao kwamba inawezekana kuna kitu kina happen kati ya Hamisa Mobetto na Harmonize. Harmonize anakataa, anasema hakuna chochote kinachoendelea kati ya yeye na Hamisa Mobetto, like mahusiano, isipokuwa tu ni urafiki na ni rafiki yake wa muda mrefu. Kwa hiyo amefanya hivyo kwa sababu ya kumthamini rafiki yake, so kwa kitu kingine ambacho watu labda wanadhani. Na amemaliza kwa kusema kwamba tunakoelekea watasababisha labda watu kuogopana, na ameuliza swali kwamba tutaendelea lini, mbona kama vitu vidogo vinatengenezwa ili viwe story kubwa. Ila mimi ambacho sijaelewa katika ujumbe wa Harmonize ni kusema kwamba kama tatizo ni muziki basi waambie waimbe wao. Sasa swala hili la kumweka Hamisa Mobetto kwenye wallpaper na watu kudoubt linaendana vipi na swala la muziki? I don't know, sijui hii inaendana endanaje, lakini bado tunaendelea kufuatilia mambo mengi kwa ukaribu tujue why Harmonize ameandika hivyo. Lakini all the way kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang kwa Harmonize Tembo Jeshi, hicho ndicho alichoandika katika kujibu zile tuhuma ambazo kwa sasa zinaendelea kuandikwa na watu mbalimbali kuhusu picha yake ikimuonesha Hamisa Mobetto akiwa kwenye screen wallpaper ya simu yake ya iPhone. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram kama MinoTV_TZ, na usisahau pia kupitia TikTok unaweza kutufollow kama MinoTV_TZ. Mimi naitwa Nondo Official, unaweza kunifollow pia kupitia Instagram ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.